Karibu sana mpenzi mtazamaji, hapa tuko kwa Extreme Media International ndani ya show ya wasanii kubwa sana, show ambayo tunaenda kukuletea wasanii na kutuhoji wasanii, tujue msanii baada ya msanii mwingine, wasanii wote wa gospel tunawalete hapa hapa, utajua na utatambua msanii ambaye anatutumbuiza na ujue maisha yenye wasanii wanapitia, yote tunatumbuiza. Kwa majina anajulikana kama Mbuziseller aka 1 Meter. Leo tuko na msanii kwa sababu anasemanga ladies first. Leo nimekuletea mwanadada hapa, mwanadada ambaye ameimba. Hii ni wimbo yake ya kwanza, lakini ni mwanadada ambaye hako na kipawa, ako na matalanta yenye inasaidia na kutumbuisha pia kuelimisha jamii. Karibuni watazamaji. Mpenzi mtazamaji, vile nilikuahidi nikakwambia leo tuko na mgeni ndani ya nyumba. Tuko na mgeni mwanadada hodari ambaye ameimba na hako na sauti nyororo sana. Karibu ndani. Sister, kwa majina unaitwa nani?
Asanti sana. Kwa majina naitwa Dainaeh Njeri Mwaura.
Unaitwa Dainaeh Njeri Mwaura. Nashukuru sana. Jina maridadi ni kama hii Nadia Mukami. Najua majina kama hiyo inakaa ni kama imepakwa mafuta. Sasa unaweza tuelezea usanii ulianzaje? Hii maneno ya usanii ulianzia wapi?
So nimeanza usanii hii mwaka. Hii ndio wimbo yangu ya kwanza. Na naamini nitaproceed vizuri.
Oh, hii mwaka ya 2020. Sasa unajua ile wimbo inasemanga 2020 2020. Sasa hiyo 2020 ndio ilikufungulia njia sababu unajua hiyo ni gospel. Oh, sasa nikuulize background yako, mahali wewe umesaliwa. Wewe unatoka pande gani ndio tukujue vizuri kama msanii? Unajua kuna watu wengi, wewe vile wewe ni msanii, kuna huko na mashabiki wako, watu ambaye wanakufuatilia. Wewe sasa umezaliwa kutoka kijiji gani, mtaa gani ndio tukujue?
Oh, mi nimezaliwa kutoka Mukuru kwa Njenga na nimeishi huko miaka mingi na nyumbani ni Fedha.
Oh, nashukuru sana. Sasa kwa kusema wewe ni mzaliwa wa upande ya Embakasi West. Oh, sawa sawa. Nashukuru sana kwa kukujua kwa hiyo. Sasa mimi nilikuwa nakuuliza kuna mambo ambayo umekuwa ukiona ama kuna mtu ambayo umekuwa ukiangalia kwa hii mambo ya usanii ukasema mimi lazima nifanane fulani, ama ni kitu gani ilikuvutia ndio ukakuja kuingia kwa usanii?
Aya, mi kitu ya kwanza yenye ilinivutia ni venye watu wanatenda dhambi. Alafu marafiki wengi wenye nilikuwa na wao hawakuwa wanamjua Mungu. Hawakuwa watu wenye wa kwenda kanisa, walikuwa wale watu wabaya. Lakini nikaamini hata kaa niko na marafiki kama hao, naeza kuwa mtu mzuri na pia naeza wabadilisha na pia nibadilishe jamii yangu. Na mtu mwenye amekuwa akinimentor ni Mercy Masika. Mercy Masika ni role model wangu.
Salama sana. Mpenzi mtazamaji, sikia sasa mambo ndio hii. Na usisonge mbali, egelea, shikilia hapo hapo na tuendelee. Kuna maswali mingi inakuja. Sasa umesema Mercy Masika ndiye amekuwa na kama ukisikia wimbo yake roho yako inasonga. Yaani unasikia ni kama ni wewe kabisa. Oh, sasa nikuulize masomo inakupelekaje? Sababu najua wewe ni mtoto ya shule, masomo inakupelekaje?
Iko sawa, huwa na balance.
Kwa sahii unaweza tuambia CRE utapata A+ sababu wewe ni mtu ya gospel. Unajua lazima tena utupatie motivation hapo.
Kwa sababu kusoma pia nasoma na bado natunga wimbo bado.
Sasa hii utunzi ilianza tu 2020 pa, ama ni kitu ulianza ukiwa mdogo ukasikia ni kama kuna kandoto, ama ni kitu tu ulianza 2020 ikafika pa ukaanza?
Hapana, mimi nikiwa class 7, nikiwa class 6 sikuwa najua kama naweza imba. So nilikuwa najua naeza dance. Nilikuwa shule inaitwa Our Lady of Nazareth, iko Mukuru kwa Njenga slums. Sa nikatransfer, nikaenda boarding school, nikaendelea tu kudance, tena nikagonjeka, nikarudi day school inaitwa Downstream iko Kware, Embakasi. Sa venye nilikuja hapo, ndio nilikuwa naimba naambiwa na marafiki naeza imba. Sa tangu hapo nikajua naeza imba. Aya, nikakalia hiyo uimbaji, sikukuwa naimba hivyo sana, nilikuwa naendelea tu kudance. Ndio kuingia high school, Nikaendelea kudance bado, form 1, form 2, form 3 tena nikatransfer. Nilikuwa Makuyu Girls High School, it was a boarding school. Then I came to a day school, inaitwa Downstream, yenye iko Kware Embakasi. Saa hapo ndio nikajoin praise and worship, nikaanza kuimba. Saa hapo ndio nilijua naweza imba vizuri kabisa.
Hey, hapo kwa praise and worship. Yaani unasikia ni kama anagusa roho yangu. Hebu sasa unaweza tuchapia tu kasauti tu kidogo nyororo kabla tuendelee na maswali ingine. Tuchapie tu ka worship kadogo tu tutakase kidogo ndio tuendelee na interview. Takasa mu nini mtazamaji.
Come and reign, Holy Spirit reign.
Hallelujah.
We welcome you to come and reign.
Ah, asante, asante sana. Unajua roho anaweza shuka hapa. Nashukuru sana. Hiyo sauti yako kweli ni ile ya kupatiwa. Ile si ile ya kulazimisha. Unajua kuna wale wengine ambayo ukipatia hata mic yenyewe inakataa, inatoa sauti tofauti. Lakini yako nimesikia ni iko nyororo sana. Sasa nilikuwa nakuuliza kwa saa hii sasa ni changamoto gani unapitia kwa society kama wewe mwimbaji? Ni changamoto gani kwa mfano kama wewe wazazi wanakukataza ama kuna zile changamoto kutoka kwa marafiki, majirani, changamoto gani unapitianga kama wewe msanii mwimbaji?
Changamoto ni mingi. Kwa wazazi nashukuru Mungu sana kwa sababu wazazi wananisupport kabisa. Si, yani hawaingilili mambo yangu ya uimbaji, wanaisupport kabisa. Saa mahali kuna changamoto ni kwa marafiki. Marafiki nimepoteza wengi kabisa juu sikuwa na marafiki wale wazuri, wale wazuri. Yani nilikuwa wabaya ndio wengi kuliko wazuri. Lakini hiyo wakati yenye ilifika nikajijua mi ni nani, nikaamua kuchagua marafiki. Sasa nimepoteza marafiki wengi lakini sijali kwa sababu naendelea kufanya urafiki mwingine na warafiki wengine wazuri.
Oh, sasa kwa ufupi ulituambia uko kidato cha ngapi?
Niko form 4.
Uko form 4. Ah, shukrani sana. Sasa kuna hii swala imekuwa tatizo chungu mzima, hata dunia imeshtuka kusikia watoto wadogo wanashika hii kitu inaitwa ball kwa Kiswahili, wanashika mpira. Sasa hii changamoto tuseme kwa mfano, wewe una overcome aje? Unajiondoa aje kutokana na hao watu wanashika mimba za mapema kama wasichana?
Aya, ningependa kuambia maisha mtu ni kujitakia. Mtu ndo huwa anajitakia kuishi maisha mazuri ama kuishi maisha mabaya. So ukijitakia uipate, utaipata. Na ukitaka usiipate, hautaipata. Na njia moja ya kuizuia ni usikuwe idle. Kama mtu kama mimi, huwa natunga nyimbo. Yani sinanga hiyo wakati ya kutoka kuenda kuzurura na marafiki, sijui vitu zingine. Kitu ya pili ni hiyo urafiki, urafiki na wanaume. Urafiki na wanaume inachangia sana kwa sababu kama ukiwa na rafiki mwanaume, lazima utajaribu kufanya kitu yenye unaionanga au unasikia, huwa unasikia tu mahali. Lazima utajaribu kuifanya.
Sasa hapo hivyo tuseme wewe, unajua wanadamu sisi tunakuanga na hiyo motivation. Kuna mwanaume ama kijana fulani amai jaribu kuku ni aje nataka kuzungumza, umewahi jipata kwa situation kama hiyo, si ni kweli?
Eh,
Na sasa wewe ulijiondoa aje kwa hiyo sababu unajua wasichana wadogo wanapoona ameitwa lazima ajaribu kumrespond. Wewe una respondingi namna gani?
wako kuna wenye wameniita, lakini sasa si ukiitwa kuna wenye unampima tu akili. Yaani akikuita kama kuna wengine, yaani unaangalia tu mtu kwa sura unaona venye ako. Sasa akikuita unaweza muassume uende ama usimame usikie venye anasema, alafu yani tu huwezi kosa jibu ya kumwambia. Kama mi unaweza mwambia ni asanti na niende, uko na simu? Hapana sina, na niende.
Oh, sasa kuna vile unaweza pima moto. Tuseme sasa unajua unaweza ingia kwa hiyo kupima usikie umeingia kwa temptation. Unajua huwezi kosa temptation. Sasa kwa hiyo mtego unajiondoa aje wewe sasa kama unajua wewe sahii ni kioo kwa jamii. Inatumia mfano wewe kwa wasichana wengine wadogo kama wewe wameshashika mimba ama wengine wanajiingiza kwa upande ya hizi mimba za mapema. Sasa wewe unajiondoaje? Kwa mfano umeingia kwa hiyo mtego, wewe mwenyewe utajiondoaje?
Venye nimeanza nimesema, mtu ni kujitakia maisha. Sa kama unataka kukua, kwa mfano tuseme unataka kuwa daktari. Hakuna venye utakuwa daktari, hakuna venye utapata mimba sahi, alafu utarajie kuwa daktari. Kama unataka kuwa daktari, unafaa ujifunge, ukuwe huyo daktari ndio sasa hiyo ingine ifuatie.
Wapenzi watazamaji, unaposikiza hii maneno, pia ninaona kuna watu wanatazama hii programu yetu wanasema Mbuziseller leo huko ndani mko na huyu mwanadada wetu anatupatia maoni mazuri na wasichana wetu. Huyu ni Ringtone Apoko anasema Mbuziseller, shikilia hapo hapo, ambia wasichana wadogo wasishike mimba. Asante sana Ringtone, nashukuru. Ninaona Nadia Mukami, leo naona magospel artist mpaka huyo mwenye unataja anatuma message hapa. Naona anasema ambia huyu msichana anatupatia maneno mazuri, pia Masai endelea kutupatia wasanii wengi. Nitakuwa nawaletea hii show kila siku. Nadia Mukami, asante sana. Pia ninaona Paul Siria, ule mwimbaji kutoka Tanzania, anasema Mbuziseller Ashio Leng, naona hapo uko live na hiyo Ntito. Ina msichana ya shule, wacha kuita yeye Ntito. Ntito huyu si mama. Nashukuru sana. Huyu anasema Mbuziseller, neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Unasikia vile wanarusha maneno? Wanasema hii show iko live. Sasa tukimalizia sababu ya muda, kuna nashukuru sana, messages ni mingi wenye wametuma, zingine siwezi soma. Nitasoma wiki ijayo ukituma mapema kama hao wengine wameshatuma. Sasa nilikuwa namalizia kwa kukuuliza swali. Sasa hii wimbo yako unapotunga unahitajingi kitu inaitwa mokolabo, unafanya na mwenzako ama we kuna vile unafanya peke yako?
Mi wimbo yangu ya kwanza nimeifanya peke yangu. Juu ilikuja nikiwa peke yangu, haikukuja tukiwa wengi, ilikuja nikiwa peke yangu.
Oh. Sasa tuseme yako inakujanga kama mondoto. Ikisikia ndoto unasikia usiku unasifu, unaabudu. Inakujanga tu hivyo na unasema ah, hii nilionekana kwa ndoto nikiwa peke yake. Hivyo tuseme, unajua kuna wale watu wako ndoto inakuja wakiwa wawili wanaimba. Kwa mfano, umewahi fikiria kusapoti wenzako vijana wadogo, yani tuseme umeona msichana ama mpotevu anaenda kupotea, umwambie wewe kuja, unaweza fanya hii, unaweza fanya. Umewahi fanya kitu kama hiyo?
Nimejaribu na nimeokoa wengi.
Oh. Sasa kwa shule yako wewe unasimamia, uko mfano kwa kupatia wengine nini wakufuate, ukuwe mfano kwa shule yako unakuwa mfano kwa watoto wengine. Kwa mfano unapoimba unaonyesha wengine vile wanastahili kuimba, ama wewe unajiimbianga tu peke yako?
Na serve kwa praise and worship na bado kwaya ya shule.
Sasa kuna wapenzi wasichana watamasaji ambayo wanakutazama saa hii na wako na talanta huko nje na hawana nafasi ya kufika mahali umefika. Unajua wewe umefika mbali sana. Kukuja kukutana kupatana na hii show yetu kubwa ya Extreme Media International ni ngumu sana. Wasanii wengi wanatamani kufika hapa na hawajapata hiyo nafasi. Au wasanii ambayo wanatutazama huko nje, unaweza waambia nini?
Naeza waambia msikalie hiyo talanta ya, usikalie hiyo talanta yako, inaweza kupeleka mbali sana.
Nashukuru sana mpenzi mtazamaji, huyu mwanadada kwa jina unaweza nikumbusha, ulisema unaitwa nani?
Dainaeh Mwaura.
Anaitwa Diana. Anaitwa Diana lakini ikitamkwa kwa Kiswahili ni Dainaeh Mwaura. Nashukuru sana kwa kukua pamoja nasi Dainaeh Mwaura. Wapenzi watazamaji, unaposikia kama yeye ni msichana mdogo kama dadangu hapa Dainaeh Mwaura, usijihusishe na mambo ya kujiingiza maneno ya kukua idol vile huyu amesema. Jiingize, jimokomit, jiandika mawimbo, fanya kazi ambayo inaweza kukufanyia wewe mwenyewe, ujiinue mwenyewe. Usikae idle. Ukikaa idle, hiyo maneno utasikia mo society imekupata na mimba za mapema, magonjwa yanamwagika hapo. Sasa endelea kujiingiza na mambo ambayo inajenga jamii. Ama umesema namna gani?
Ndio uendelee kujoin, hata kama ni group fulani, unaenda kanisa, unaosha, badala ya kukaa idle, upate hiyo mimba, heri ufanye kitu kama hiyo.
Tukimalizia sasa, si tupigie hiyo wimbo yako itupeleke kabisa sasa, tusikie hiyo wimbo hiyo ya worship yako. Umesema uko na wimbo ya worship? Tuimbie tu kamoja tu Tafadhali tukimalizia show.
Yahweh Elohim Adonai and Jireh is your name, and I call you that. Yahweh Elohim Adonai and Jireh is your name, and I call you that.
Nashukuru sana mpenzi mtazamaji, tutapatana tena wiki ijayo wakati kama saa hii. Tutawaletea wasanii wengi hapa Extreme Media International. Hatuna ubaguzi. Msanii yeyote sisi tunaleta hapa, tunafunza na tunaelimisha. Asante sana.
Is your name, I call you that.
Extreme.